Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu wanasema machinga wa kishua Jacqueline Wolper Masawe Gambe, mwanadada kutoka katika kiwanda cha filamu hapa nchini Tanzania. Kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba chereko chereko bwana, mambo yamekuwa mazuri kweli kweli. Usiku wa leo Jacqueline Wolper anaenda kuvishwa pete na kuwa mke wa mtu hivi karibuni. Ni story ambayo tumepatiwa nami nikasema aka kabla ya pete nataka mjue nini kinaenda kutokea usiku wa leo. Ni kwamba Jacqueline Wolper anaenda kuvishwa pete na hatimaye mipango ya ndoa rasmi inaanza kufanyika. Anaenda kumvisha pete ni Muislamu. Kwa hiyo Jacqueline Wolper anarejea kwa mara nyingine tena katika Uislamu, kwa sababu sio mara ya kwanza Jacqueline kubadilisha dini na kutaka kuolewa na Muislamu. Huko nyuma mipango ikafaga, hatimaye anarejea tena kwenda kuvishwa pete na Muislamu. Nini kitatokea? Je, hii pete sasa hivi itazaa matunda au ndo zitakuwa kama pete za nyuma? Wacha nikupatie habari kamili namna ilivyo. Kama ambavyo unafahamu, Wolper tunamjua vizuri, machinga wa kishua, mtu mwenye stylish zake mjini. Sasa kuna mkaka ambaye ndo anaenda kumvisha pete usiku wa leo. Tulivyopenyezewa habari nikasema si mbaya, wacha nikujuze na uweze kufahamu. Huyu mkaka ambaye anaenda kumvisha pete Jacqueline Wolper usiku wa leo anaitwa Suti Bega. Wengi tunamfahamu kwa jina hilo. Jina lake kamili anaitwa Rashid au Chidi Design, ndo tunamfahamu hivyo, lakini siku za hivi karibuni amekuwa akifahamika sana kwa jina la Suti Bega. Huko zamani tulikuwa tunamjua kama tu Chidi Design, Chidi Design, lakini sasa hivi tunamuita Suti Bega. Kwa nini? Ni mjasiriamali bwana huyu jamaa, amekuwa akijihusisha na kuwashonea watu suti. Anawavisha mastaa mbalimbali. Miongoni mwa mastaa ambao nimeona amewavisha kuna Juma Jux, amekuwa akimshonea suti, lakini pia nimemuona Gigy Money, nimemuona dada mmoja anaitwa Mulki, huyu ni mke wa mchezaji wa Yanga Juma Mahadh, mke wake amekuwa akimvisha. Nimewahi kumuona Marioo amevishwa naye pia. Watu tofauti tofauti amekuwa akiwavisha suti. Sasa ndio maana akampa hiyo AKA Suti Bega, hatimaye imekuwa ni brand kabisa kupitia hiyo Suti Bega TV. Kupitia hiyo Suti Bega amekuwa akifanya vitu tofauti tofauti, na YouTube channel yake inaitwa Suti Bega TV, lakini pia ana sehemu yake ya kupimpu magari. Ni mjasiriamali, ni mtu ambaye anafanya vitu tofauti tofauti, unaona eh? Kwa hiyo ndiye anaenda kumvisha pete usiku wa leo. Watu wako wanafungua mafaili sasa. Yaani pete anaenda kuvishwa Jacqueline Wolper, lakini kuna watu wameshaanza kutufumulia mafaili ya bwana harusi. Wanasema mbali na Jacqueline Wolper, huyo mwenyewe mvisha suti mbona kiwembe. Watu wana mambo. Wacha nikupatie habari. Kuna mtu ambaye aliweza kutupenyezea taarifa hii, na alivyokuwa akituelezea kuna baadhi ya comment za watu walienda kucomment pale, watu ambao wanamjua vizuri kabisa Chidi Design, na kusema kwamba kwa Chidi ndiye anaenda kumwoa nani Jacqueline Wolper, lakini mbona Chidi ana mwanamke mwingine? Kuna mtu mmoja ambaye alituambia vile Chidi ana mwanamke mwingine. Mimi nikasema sasa atakuwa na mwanamke mwingine alafu anaenda kumvisha Jackie pete. Lakini tukafikiria tukasema okay, kwa sababu Chidi ni Muislamu anaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja mpaka wanne, labda ndio maana amefanya hivyo. Comment zilikuwa nyingi sana katika ile post ya kwamba Chidi ndiye mtu ambaye anaenda kumvisha pete Jacqueline Wolper. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba huyu si ana mke jamani na mtoto juu, au ndo anaolewa second wife? Alicomment vile. Mwingine akasema kwamba kwa nini anaenda kumuoa Jacqueline Wolper huyu kaka jamani, ana wanawake wengi. Ha? Mwingine akacomment akasema kwamba ana wake sio mke, mchafuzi sana wa madada wa watu na ni muongo hatari, ana sifa kama Mkongo. Wacha nirejee kusoma hii comment. Ana wanawake sio ana mke, mchafuzi sana wa madada na ni muongo hatari, ana sifa kama Mkongo. Huyo alicomment vile. Mwingine akasema kwamba nipo na story ya huyu kaka na sisi tunamjua vizuri, tena kwa jina lingine tofauti na hilo ambalo anajiita sasa hivi la Suti Bega. Hiyo ilikuwa ni comment ya mtu mwingine. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Watu wengi wanasema kwamba, kwa sababu kuna mwingine alisema kwamba huyu kaka ndiye anaenda kumuoa Wolper na yule mwanamke aliyemzalisha juzi juzi. Unaona? Kwa hiyo comment zimekuwa ni nyingi, na nilivyoona vile comment zimekuwa zikizungumzia kwamba mbona ana mke, vitu kama hivi, ni mchafuzi wa wanawake za watu, nikaendelea kumfuatilia vizuri kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika, na nilivyopita hata katika Instagram page yake nimekuta ana mtoto mdogo ambaye ametimiza mwaka juzi tu hapa. Mtoto wake ana mwaka na siku 3, ni wa kike.
anaitwa Notes. Nimeona amemposti kupitia Instagram page yake na hata kupitia posti za yule mtoto wake, na yeye pia nimekuwa nikiona comment za Wolper anamkomentia pale vi-emoji vya love love. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na mahusiano na Wolper, si kwamba tu anakurupuka kwenda kuvishana pete, alikuwa na mahusiano na Wolper, sema walikuwa wameamua kuficha mahusiano yao, unaona eh? Na ndio maana wameamua kwenda kuvishana pete, kitu ambacho baadhi ya watu ni kama kinawachanganya, kwa sababu tayari tulikuwa tunafahamu Jacqueline Wolper alikuwa akidate na Young Killer Msodoki, alikuwa akidate na Meja Kunta. Sasa hizi stories za leo kwenda kuvishwa pete na Suti Bega zina kama zinatuchanganya baadhi ya watu kusema kwamba ha, sasa si huyu juzi tu kaachana na Young Killer, huyu Suti Bega wamekutana lini? Unaona vitu ambavyo vinakuwa vinaleta mkanganyiko, kwa sababu mimi nimepitia katika Instagram page ya yule kaka, nimeona katika posti za nyuma huko chini Wolper alikuwa akicomment, anampongeza mpambanaji mwenzangu, anamkomentia vi-emoji vile vya love, vi-emoji vya kumchumu. Ilikuwa ni kawaida sana. Maybe huko nyuma walikuwa ni marafiki tu, na hatimaye sasa hivi wameamua kuingia katika mahusiano na mpaka kufikia hatua kuvishana pete. Mimi na tufahamu, lakini taarifa iliyopo ni kwamba usiku wa leo rasmi wanaenda kuwa mtu na mchumba wake, wanaenda kuvishana pete. Hatua ya ndoa ni hatua nyingine, si kila anayevishwa pete huwa anaolewa. Ni wengi tunaona wamekaa na pete mwaka wa tatu. Kuna wifi yetu, ndugu yetu mbongo movie mwenzetu yule, mpaka leo pete imekaa kidoleni. Bosi mwenye nani zake akiambiwa unaoa, anajibu harusi yangu itawasaidia nini, vitu kaa hizo. Kwa hiyo kumvisha mtu pete si kwamba ndio wanaenda kuoana. Kwa hiyo watu wanasema kwamba wanamtakia kila la heri katika pete hii, basi isikae sana kidoleni, kwa sababu sio mara ya kwanza kwa Jacqueline Wolper kuvishwa pete. Before tujaenda huko katika matukio yake kuvishwa pete, watu wanaangazia hapa kwake yeye na Young Killer. Ni mwaka huu huu walikuwa na Young Killer. Kama unakumbuka tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2020, ikiwa ni siku ya Valentine, Young Killer alimposti Jacqueline Wolper katika Instagram page yake akasema, leo ni siku ya wapendanao, na kupenda na kuheshimu na kuthamini na ninakuappreciate, ni mwanamke mpambanaji na kupenda sana. Wolper akajibu katika comment ya nani ya Young Killer, ikadhihirisha kwamba ni wapenzi. Juzi kati tu Young Killer ameenda kwenye interview pale XXL Clouds FM, akaulizwa about Wolper, akasema oh, alikuwa ni mwanamke wangu ila tumeachana ingawa hatukuwa na ugomvi. Kauli ya Young Killer kabisa, akazungumza dhahiri, na hata watu wakasema kwamba ule wimbo ambao ameimba Young Killer amemwimbia Jacqueline Wolper, kwa sababu ana wimbo fulani ambao anasema kwamba unakuwa na mwanamke ukimpigia simu anapokea, anaanza kujiongelesha ongelesha vitu vingine vya tofauti, akija ghetto nyumbani, yani anakuja nyumbani amechoka, wewe unajua mtu alikuwa gym, kumbe kuna watu walikuwa wanamtumia kule. Kwa hiyo watu wakasema kwamba amemwimbia Jacqueline Wolper kwa sababu ni mwanamke fulani ambaye ana mambo mengi sana kwa mujibu wa ile ngoma ya Young Killer. Lakini Young Killer akisema kwamba sijamwimbia Jacqueline Wolper, nimeimba tu kama kufikisha ujumbe, kwa sababu mambo kama hayo yamekuwa yakitokea sana katika jamii. So tukiangalia tukio kama hile juzi kati tu hapa tena issue ya Meja Kunta ikasikika sana. Oh, Meja Kunta anatoka na Jacqueline Wolper, mpaka Meja Kunta tukaona amemweka status katika ile siku ya wanawake duniani akimuappreciate kama mama mtu mpambanaji, akawa ameposti vile. Wolper alivyoulizwa kuhusiana na Meja Kunta akasema no, mimi na Meja Kunta hatuna mahusiano tena, mnikome msinizoe vitu kaa hizo. Leo hii tunaambiwa wanaenda kuvishwa pete usiku wa leo na bwana Suti Bega Chidi Design, bwana Rashid. Kwa hiyo Wolper anaenda kuwa Mrs Rashid. Jina lake alisema anaitwa Khadija. Alivyokuwa na Harmonize alibadilisha dini akawa Muislam, akaitwa Khadija. Kwa hiyo sasa sijajua kama atakuwa amebadilisha kutoka Khadija au kwenda jina lingine. Kila laheri sisi tunamtakia. Basi pete hii atakayovishwa ikawe ni pete yenye ndoa, kwa sababu sio mara ya kwanza matukio kama haya kutokea kwa Jacqueline Wolper. Nakumbuka kitambo kama miaka mingapi huko nyuma imepita, kuna mwanaume fulani, mtu mzima, mwanaume mkubwa mkubwa, walipendanaga kipindi hicho Jacqueline Wolper wa moto kwenye Bongo Movie. Yule kaka wakawa na mahusiano, hatimaye wakavishana pete. Walipovishana pete wakaanza mahusiano, wakaani ile kabisa, mwisho siku ile ndoa ikayeyuka hewani. Kuna mtu mmoja anaitwa Jack Pemba, siku hizi aishi Tanzania, ni kaka yake na Junaitha Pemba, kama mnamfahamu Junaitha ni mjasiriamali hapo Dar es Salaam. Alikuwa mchumba wake kabisa, alitaka kabisa kumuoa Wolper, akamvisha hadi pete kabisa, pete pete. Haifahamiki ile ndoa iliishiaga wapi. So ni mtu ambaye amekuwa akivishwa pete, maisha mengine yanaendelea. Lakini mbali na hilo, matukio tofauti yamekuwa yakitokea kwa wanaume. Wanasemaga kwamba Wolper ni mlezi wa wana. Nakumbuka kuna kijana mmoja aliingia katika muziki alikuwa anaitwa Engine, akadate na Wolper. Kuna yule kama unamfahamu Official Brown, akawa amejichora matatu tatu hivi, akadate na Wolper. Kuna mkaka mwingine tena, yani afu wanakuwa ni vijana wadogo wadogo, na hata watu wakimwangalia Suti Bega, wakimwangalia ule mwili wake, na watu ambao wanajua labda kucalculate umri wa mtu, wanasema mbona hata huyo Suti Bega ni mdogo kwa Wolper. Unaona watu wanasema Mbona ni mdogo huyu? Ila Wolper naye, lakini hatuwezi kujua, labda ana umri mkubwa, ni mwili tu. Kwa hiyo wameamua kuoana wajasiriamali kwa wajasiriamali. Wacha tuone itakuwaje, lakini usiku wa leo tumefahamishwa ni kwamba Wolper anaenda kuvishwa pete. Comment zinazungumza, wengi wanasema wanamfahamu Chidi Design ni mtu ambaye ana mwanamke, lakini wengine wanasema tayari amekuwa ni mchafuzi wa wadada wa watu na ni muongo, anawadanganya hivyo hivyo kwamba anamvisha pete mtu atamuoa, afu mwisho siku ndoa inayeyukia hewani. Lakini mwingine anasema kwamba ana mtoto, na ni kweli mtoto hata yeye mwenyewe amekuwa akimpost katika Instagram page yake, na hata pia katika Instagram page ya yule mtoto Wolper amekuwa akienda kucomment. It means kwamba Wolper anajua kabisa kama yule jamaa ana mtoto, ila swala la mke ni miongoni mwa comment ambazo watu wamecomment ambao wanasema wanamjua, na wengi wanasema ni mtu fulani ambaye hajatulia. Sasa hapa kama kaka hajatulia na dada hajatulia, tunapata nini? Mtulizo square au vipi? Sasa da, mambo ni mengi, muda hautoshi. Sisi tunamtakia Wolper kila laheri katika jambo hili ambalo anaenda kulifanya usiku wa leo, lakini kiukweli ni jambo ambalo kila mmoja amebaki na shauku ya kutaka kuona tukio zima litakuwaje. Lakini taarifa iliyopo ni kwamba usiku wa leo Jacqueline Wolper Masawe Gambe anaenda kuvishwa pete na Suti Bega, bwana Chidi Design. Wacha tuone itakuwaje, lakini mwisho wa siku ni kumtakia tu heri, kwa sababu da, mambo ya pete tena ukizingatia hali ilivyo, mahusiano. Na juzi kati hapa alikuwa analia, anasema yeye hana bahati ya kuwa katika mahusiano na mtu, labda akawa na mahusiano yakakaa imara sana. Sasa watu wanakuwa wanajiuliza kama tu juzi kati hapa alikuwa analia hivyo, hana bahati ya kuwa katika mahusiano imara, vipi tena huyu mwanaume anaenda kuvishana pete usiku wa leo? Ni kwamba wamekurupuka toka kurupuana waoane, au walikuwa wamepanga? Kama walikuwa wamepanga, mbona alikuwa anaandika vitu vya tofauti vile? Mwanaume wake alikuwa ajisikii vibaya, lakini na ni wasiri, sababu issue ya Suti Bega na nani na Wolper ndo tumeijua leo hivi ambapo tunafahamishwa kwamba usiku wa leo anavishana pete. Yaani ni wasiri kweli. Da, wacha tuone itakuwaje, lakini mwisho wa siku tunamtakia kila laheri dada yetu. Mwenyezi Mungu akamsimamie katika safari yake nyingine anayoianza, ikawe ni yenye heri. Sio kila siku unavishwa pete, unavishwa pete, hatuoni ndoa, hatuli wali. Vitu kaa hizo. Drop your comment alafu mimi nitapita nayo, alafu utarajie kuona matukio tutakuletea baada ya mtu kuvishwa pete itakuwaje. Mimi naitwa Fatma, big shout out kwa ambaye unaendelea kutufuatilia. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.